Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, unapoendelea kuniangalia kupitia online yetu ya Sheikh Mwaipopo Online TV. Online hii kazi yake kubwa ni kutoa elimu ya dini, watu wajue elimu linganishi Kristo na Uislamu. Na kwa nini Sheikh Mwaipopo napenda kuzungumzia mambo sana? Kwa sababu asili yangu mimi ni Ukristo. Mimi nimezaliwa kwenye Ukristo, nimesoma kwenye Ukristo, nimekulia kwenye Ukristo, nimelelewa kwenye Ukristo, yani mambo yangu yote. Na Ukristo naujua. Kwanza nilianza kusoma Ukatoliki, katekisimu, misala ya waumini, vyote navijua. Biblia ya Kiroma Katoliki Imprimatur nimeisoma, masuala ya kipaimara, komunio, yote nayajua. Kwa hiyo naujua Ukristo, na Ukatoliki ndio baba wa Ukristo, ndio mama wa Ukristo duniani. Na makao makuu ya Ukristo ni Vatican. Lakini Yesu hakuzaliwa Vatican, Yesu alizaliwa Israeli, Bethlehem. Watu wakatoa pale makao makuu wakapeleka Vatican. Walutheran nao wakakatika kwa kutoka kwa Vatican wakapeleka Ujerumani. Waingereza nao wakatoa Vatican wakapeleka Uingereza wa Anglikana. Kwa kila mmoja akawa anachukua kipande chake, kipande chake, hatimaye Ukristo umetawanyika duniani ukawa na madhehebu chungu mzima. Na ndio maana Sheikh Mwaipopo hupenda kuzungumzia sana haya ili kuweka wazi watu wajue ukweli, sio kutukana wala kukashifu. Na kama huna elimu ya jambo usiseme, no research no speak. Kama hujafanya utafiti usiseme, kaa kimya, utawaingiza watu kwenye matatizo na kwenye dhambi kubwa. Sasa mimi nazungumza kwa sababu nimefanya research na nimesoma, nimelelewa chini ya kanisa, chini ya Ekaristi Takatifu, chini ya komunio, chini ya kipaimara. Leo nitazungumzia, watu wengi wamekuwa wakizungumza Yesu Mungu, Yesu Mungu. Na ili watu kulizungumza, watu wengi wanatuuliza maswali. Siku moja niliulizwa swali nilikuwa Kongo, Kinshasa, nimetoka nimekuja Lubumbashi. Nilikuwa na ziara kwenda Monadito. Nikakutana mkongomani mmoja, yeye ni anatokea, anasema anakaa Ufaransa, alikuja kwa familia yake. Yeye ni pastor. Akaniambia, Mwaipopo, naomba unieleze ukweli. Nyinyi mnakaa mnasema Yesu si Mungu, Yesu si Mungu. Mbona na haya naeleza Waislamu wajue, na nakuachia homework Muislamu. Huyu bwana akaniambia amefanya research katika vitabu vingi vya historia ya Mtume, akakuta kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, alioa mke wake akiwa na miaka 40, ana miaka karibuni 20 na kitu. Mtume yeye ameoa mke wa kwanza anaitwa Bi Khadija kabla ya utume. Ni sahihi kabisa, ni kweli. Akaniuliza, sasa kama mtume naona Muhammad anaoa kabla ya utume, swali langu, naona utume ameupata baada ya kuoa akiwa na miaka 40 chini ya jiwe kubwa linaloitwa Jabali ya Hira. Nikamwambia uko right. Akasema swali ninauliza, wakati anaoa huyu Mtume Muhammad mke wake wa kwanza anaitwa Bi Khadija, ni nani aliyemfungisha ndoa? Wakati huo Qur'ani haipo, Torati haipo, Injili haipo, Zaburi haipo, na hivi vyote vilikuwa kwa ajili ya Bani Israeli, Mayahudi. Mnasema kitabu mnachokiamini kwa ajili ya ulimwengu mzima ni Qur'ani, lakini Muhammad anaoa Qur'ani haipo, anafunga ndoa. Akaniuliza nani aliyemfungisha ndoa hiyo? Alifunga ndoa kwa kutumia dini gani? Sheikh gani alifungisha ndoa hii? Sikiliza sasa, hapa ndio panataka elimu. Unajua kuna watu wengi wanafikiri ukijua kusoma Qur'an kwa Kiarabu una elimu. Ni sawa na mtu tu ambaye anajua kusema Kiingereza kama lugha lakini hana elimu. Kuna watu wanajua kuzungumza Kiingereza lakini hana elimu yoyote. Yaani anajua kuongea tu, ameishi taifa lenye Waingereza wengi, anajua. Na kuna Waingereza wanajua kusema Kiswahili lakini hawana elimu ya Kiswahili. Kwa hiyo kujua kusoma lugha fulani sio elimu. Elimu ni kulijua jambo katika uhalisia wake. Sasa bwana akaniuliza hivyo, nikaona Waislamu wengi pale Kongo walihamanika na hili swali liliwahi kupewa Swaziland. Nikaona watu wengi wanahamanika. Akafungua Qur'ani, angalia, akafungua Qur'ani pale Mungu katika sura ya 21 aya 107, Mungu anatumia wingi, alisema hatukumtuma Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Hatukumtuma. Sasa kama una education yenye kutosha utasema huyu Mkristo yuko sahihi, kumbe hayuko sahihi. Akasema unaona hapa Mungu anasema hatukum, hatuku. Kwa hiyo uone kwamba ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na maana hata Qur'an nakubali miungu ni wengi. Kitu ambacho sicho kabisa kabisa. Qur'ani haikubali kwa miungu wengi. Qur'ani inakubali Mungu ni mmoja. Sema qul hu Allahu ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, we Muhammad sema, waambie hawa Allahu Samad, hakuzaa wala kuzaliwa, hana mtoto wala anayefanana naye, yeye ni mmoja, ni wa mwanzo ni wa mwisho. Hii ndio sifa ya Mungu wetu sisi. Sasa kaniuliza maswali haya ya mitego, Lakini nakumbuka mimi nilimtoa katika Ukristo. Nakumbuka walisilimu Wakristo kama 83 Wakongomani walisilimu. Baada ya kumpa aya moja tu, nikamwambia kama Yesu ni Mungu, hebu tuangalie Biblia yako, sitaki kwenda kwenye Qur'an. Akasema tuone kwanza. Nilianza na aya ya Qur'ani, inamtambua vipi Yesu? Kwa kweli kama kumjua Yesu, Waislamu tunamjua Yesu mpaka babu yake Yesu, mpaka mama yake Yesu. Qur'ani ndio kitabu kinachomjua Yesu. Tunaposema Yesu ni Kiswahili, Isa bin Maryam ni Kiarabu, Masihi Isa bin Maryam, Masihi Isa bin Maryam ni neno, ni lugha ya Kiarabu. Masihi ina maana ni mtu mpakwa mafuta ambaye Wayunani au ndio wakaita Kristo, anointed one, mtu aliyetakasika, mtu mpakwa mafuta anawekwa wafu kwa kuhani, kwa Masihi, kwa kuwa nabii, ndio Masihi Isa bin Maryam. Ndani ya Qur'ani anajulikana kwa lugha hilo. Kwa lugha ya Kifaransa anaitwa Jesus, kwa lugha ya Kiingereza anaitwa Jesus Christ, yani Yesu Kristo. Ni huyo huyo nabii mmoja. Ni sana kusema Moses na Moize au Musa, ni huyo huyo nabii mmoja. Ni sana kusema nyumba house, ni hiyo hiyo, ni moja tu, utapinga bule. Sasa hapa ndugu zetu wa Kristo ndipo wanachemka. Kwa hiyo nilimpa aya moja iko katika Qur'ani sura 61 aya ya 6. Mwenyezi Mungu anasema maneno alimwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yesu aliwahi kuyasema.